Israeli yadai kuharibu maficho ya wanamgambo wa Hamas Gaza. Jeshi la Israeli limesema limeharibu handaki lililokuwa linatumiwa kama maficho ya kiongozi wa kundi la Hamas huko Gaza, Yahya Sinwar. Inaaminika kuwa Sinwar ndiye aliyepanga shambulio la kigaidi la Hamas mnamo Oktoba 7 ambalo lilisababisha vifo vya watu 1200 huku wengine 240 wakichukuliwa mateka huko Israeli. Waziri wa Ulinzi Yoav Gallant amesema wanajeshi wa Israeli wamefanikiwa kuwasili eneo la kamandi la Hamas na kwenye maghala ya silaha. Na hayo yanajiri wakati Israeli ikiendeleza mashambulizi yake kwenye ukanda wa Gaza, hasa katika kambi ya Nuseirat na kitongoji cha Khan Yunis. Wakazi wa eneo hilo wamesema karibu watu 200 wameuawa ndani ya saa 24 zilizopita. Kulingana na Wizara ya Afya huko Gaza inayodhibitiwa na Hamas, mzozo huo tayari umesababisha vifo vya Wapalestina 21,320. Kwingineko ni kwamba Afrika Kusini imeishtaki Israeli ICJ kwa mauaji ya kimbari. Afrika Kusini imewasilisha kesi katika Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ dhidi ya Israeli kwa kile ilichokitaja kuwa ni vitendo vya mauaji ya kimbari katika ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa taarifa, kesi hiyo katika ICJ inahusiana na madai ya ukiukwaji wa Israeli wa jukumu lake chini ya mkataba wa mauaji ya kimbari na kusema kuwa Israeli imejihusisha na inajihusisha na inatishia kushiriki zaidi katika vitendo vya mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa Palestina huko Gaza. Katika kesi hiyo, Afrika Kusini pia inasema Israeli imekuwa ikichukua hatua kwa lengo la kuwaangamiza Wapalestina katika ukanda wa Gaza kama sehemu ya kundi pana la taifa, rangi na kabila la Palestina. Israeli imepinga mashtaka hayo, huku msemaji wa wizara yake ya mambo ya nje Leo Hayat akiandika kwenye ukurasa wa X ambao awali ulijulikana kama Twitter kwamba Israeli inakataa na kuchukizwa na kashfa inayoenezwa na Afrika Kusini na ombi lake kwa mahakama ya ICJ. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Wazayuni waendelea kufanya mauaji huko Gaza kutokea angani, ardhini na baharini. Mashambulizi ya kinyama na kikatili ya utawala wa Israeli ya angani, ardhini na majini yanaendelea kwenye ukanda wa Gaza, hasa katika maeneo ya katikati na kusini mwa ukanda huo. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRIB, utawala wa Kizayuni umeendelea kuwaua shahidi kwa umati na kuwajeruhi wa Palestina, hasa watoto wadogo, kwa kuwashambulia kwa mizinga sambamba na mashambulizi ya anga ya kutumia ndege kubwa za kijeshi na pia kwa kutumia manuari za utawala huo. Huko magharibi mwa kambi ya wakimbizi ya Al Nuseirat katikati mwa ukanda wa Gaza, pia ndege za kivita za Israeli zimeendelea kuwashambulia raia bila ya huruma na kupelekea kuendelea kuuawa shahidi na kujeruhiwa Wapalestina wasio na hatia. Mashambulio ya Wazayuni makatili dhidi ya Wapalestina na hasa dhidi ya watoto hayaishii ukanda wa Gaza tu, bali mkurugenzi wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kanda ya Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini amenukuliwa akisema idadi ya watoto wa Palestina waliouawa na askari wa utawala haramu wa Kizayuni wa Israeli katika mwaka huu huko ukingo wa magharibi wa mto Jordan na Baitul Mashariki ni kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa kwa kila mwaka katika eneo hilo. Adele ameeleza katika taarifa kwamba watoto 83 wameuawa katika muda wa wiki 12 zilizopita, ambao ni zaidi ya mara mbili ya idadi ya watoto waliouawa katika mwaka wote wa 2022, huku wakiwa na ongezeko la operesheni za kijeshi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Ansarullah wasema vikosi vya Yemen vina hamu ya kukabiliana na Marekani kwenye Bahari Nyekundu. Afisa mwandamizi wa harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Ansarullah ya Yemen anasema vikosi vya jeshi la nchi hiyo vipo tayari kuingia katika makabiliano ya kijeshi na Marekani iwapo hali ya taharuki itashtadi katika Bahari Nyekundu. Mohamed Al-Bakhit, mwanachama wa ngazi za juu wa ofisi ya kisiasa ya Ansarullah, amesema haya usiku na kuongeza kuwa ujumbe wetu kwa maadui ni kwamba vikosi vya ulinzi vya Yemen vina hamu ya kupambana hasa na adui mkuu Marekani. Ameeleza bayana kuwa kama ambavyo Yemen iliibuka mshindi katika vita vya kimaadili dhidi ya muungano vamizi wa Marekani, ndivyo itakavyoshinda makabiliano yoyote ya kijeshi iwapo itashambuliwa. Afisa huyo mwandamizi wa Ansarullah ya Yemen amebainisha kuwa iwapo manuari za Marekani zitaishambulia Yemen, Wamarekani watalengwa moja kwa moja na wenyewe wanafahamu uzito wa uamuzi huo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, asilimia 70 ya nyumba zimebomolewa Gaza kufuatia mashambulizi ya pande zote ya utawala wa Kizayuni. Gazeti moja linalochapishwa nchini Marekani limeandika katika ripoti yake kuwa asilimia 70 ya nyumba na majengo katika ukanda wa Gaza Zimebomolewa kufuatia mashambulizi ya pande zote ya utawala wa Kizayuni katika eneo hilo. Gazeti la Wall Street Journal limeandika katika ripoti yake kuhusu hali mbaya ya ukanda wa Gaza kuwa Israeli imebomoa asilimia 70 ya majengo na makazi ya Gaza, na hadi kufikia katikati ya mwezi huu wa Disemba, makombora na mabomu zaidi ya 29,000 yameangushwa katika eneo hilo. Hii ni sehemu tu na ya tija ya mashambulizi ya pande zote ya utawala wa Kizayuni dhidi ya Gaza. Wapalestina 21,672 wameuawa shahidi na wengine 56,165 wamejeruhiwa tangu Oktoba 7 mwaka huu hadi sasa. Ashraf Al-Kudra, msemaji wa Wizara ya Afya Gaza, ametangaza kuwa asilimia 70 ya wahanga wa mashambulizi ya Wazayuni ni wanawake na watoto. Gazeti la Wall Street Journal limeendelea kueleza kuwa kiwango cha uharibifu huo ukanda wa Gaza ni sawa na matukio yaliyojiri huko Ujerumani wakati wa vita vya pili vya dunia. Wakati huo huo, Thomas White, mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la msaada kwa wakimbizi wa Kipalestina, alirusha video inayoonyesha raia wa Kipalestina wa mji wa Gaza wakikimbilia lori lililobeba misaada ya kibinadamu na kueleza kuwa raia waliokata tamaa wanatafuta chakula. White ameongeza kuwa raia wa ukanda wa Gaza wanakabiliwa na njaa na wanahitaji msaada wa dharura wa chakula na kwamba misaada zaidi inapaswa kupeleka Gaza iliyo chini ya mzingiro. Kwingineko ni kwamba maandamano ya waungaji mkono wa Palestina mbele ya jengo la biashara la kimataifa la Marekani yamefanyika. Waungaji mkono wa wananchi wa Palestina wamekusanyika mbele ya jengo la biashara la kimataifa la Marekani wakipinga siasa za serikali ya Marekani za kutoa himaya kwa mashambulizi ya utawala wa Kizayuni dhidi ya Palestina katika ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa shirika la habari la Fars, maandamano ya kuunga mkono wa Palestina yamefanyika mbele ya jengo la biashara la kimataifa la Marekani katika jiji la New York, huku waandamanaji wakibeba mabango yanayomtuhumu Rais Joe Biden wa Marekani kuwa muhusika katika mauaji halaiki na kupiga nara za kutaka kukombolewa ardhi za Palestina. Kabla ya hapo, Wamarekani walijitokeza kwa wingi barabarani katika miji mbalimbali na kueleza mshikamano wao na watu wanaodhulumiwa wa ukanda wa Gaza. Katika maandamano hayo dhidi ya Israeli, waandamanaji hao wamewataja Rais Joe Biden na Antony Blinken, waziri wa mambo ya nje wa Marekani, kuwa wahusika wa moja kwa moja wa mauaji ya kimbari ya wananchi wa Palestina katika ukanda wa Gaza yanayofanywa na utawala wa Kizayuni. Inafaa kukumbusha hapa kuwa tarehe 7 Oktoba 2023 makundi ya mukawama ya Palestina yalifanya operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa kutoka ukanda wa Gaza dhidi ya maeneo ya utawala wa Israeli. Na baada ya siku 45 za mapigano na migogoro, tarehe 24 Novemba 2023 usitishwaji vita wa siku 4 ulianzishwa kwa ajili ya kubadilishana mateka wa vita. Usitishwaji vita huo uliendelea kwa siku 7 ambapo Disemba 1, 2023 utawala wa Israeli ulianza tena mashambulizi yake dhidi ya ukanda wa Gaza. Utawala wa Israeli umekuwa ukishambulia na kulipua kwa mabomu eneo hilo linalozingirwa kwa takriban miezi mitatu ili kulipiza kisasi shambulizi la kushtukiza la kimbunga cha Al-Aqsa kwa ajili ya kufidia kushindwa kwake kijeshi na kusimamisha operesheni za mukawama. Tangu yalipoanza mashambulizi hayo ya utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza, Wapalestina 21,320 ambao wengi wao ni wanawake na watoto wameuawa shahidi na wengine 55,603 wamejeruhiwa. Tuangalie hatua mpya ya serikali ya Biden ya kuunga mkono utawala wa Kizayuni. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Ubabe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.